Umezunguka kwa wanawake wote, umeamua uniletee UTI ndani ya nyumba yangu. We malaya, umeokotwa wapi? Na una ujasiri gani wa kuingia ndani ya nyumba yangu?
Kwani malaya anaokotwaga wapi? Au unataka kujua malaya anapookotwa? Usichokijua, umechokwa. Yaani dada huna jipya.
Umesemaje wewe?
Baby, hebu mwambie mwanamke wako asilinganishe na yeye. Yaani hatuendani hata kidogo. Sio, unanielewa?
Binti, chunga mdomo wako. Tena chunga sana nisije kukufanya kitu ambacho utajuta katika maisha yako.
Baby, calm down.
Ndio.
Hebu nisikize mwanamke. Kusoma hujui na picha pia huioni.
Samiri, hata kama umenichoka kiasi gani, huwezi kunilinganisha mimi na huyu mtoto. Kitu gani ambacho unakikosa kwangu? Eh? Umekosa nini? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu? Huyu si mtoto sana. Huyu si mtoto ambaye mimi naweza nikamzaa jamani.
Mtoto ni yule uliomzaa wewe. Kama hujamzaa ni mkubwa mwenzio.
Baby, haina haja kubishana naye ukachanganyikiwa, hayuko sawa.
Kwani baby ulifeli wapi? Eh?
Wewe acha.
Kwanza umewahi tu. Yaani ungechelewa kidogo ningekuwa mke. Tena na kama usichokijua nakupa nusu saa tu, nyumba nimeiweka hapa.
Siamini macho yangu. Siamini kama unaweza kunifanyia vitu kama hivi. Nimekukosea nini? Makosa yangu yako wapi? Niambie basi. Niambie wapi nilipokosea nijirekebishe, lakini sio kunifanyia vitu kama hivi mume wangu. Wewe ni mume wangu. Sisi tumefunga ndoa. Najua umenichoka. Hujaanza leo. Nimeshakuzoea. Lakini hili linaniumiza. Hebu kaa na ufikirie. Unajidhalilisha.
Dada umechokwa. Yaani natamani hata nikutapike pe.
Baby, yaani unatumia nguvu nyingi sana kuzungumza nawe. Mimi nishamzoea.
Tena anazidi kwa kiwango cha lami. Hata sijui nianzie wapi. Hivyo unaweza kuamini leo mume wangu ameleta mwanamke humu ndani? Tena bora angekuwa mwanamke. Sijui kakiokota wapi. Ni kijana mke, kitoto. Pamoja na majanga yote yanayonifanyia, lakini hili limeniumiza. Mume wangu anadiriki kunishindanisha mimi na mtoto. Yaani ni katoto, huwezi amini. Sijui kaokota wapi kile UTI. Hakijui kuvaa. Yaani kipo kipo tu, kipo rafu vibaya mno. Mpaka nimejisikia vibaya, huwezi amini.
Pole sana rafiki yangu. Hivi hayo unaniambia na ukweli wote?
Mimi sijawahi kukuongopea. Naongea nikiwa serious. Hivi ninavyoongea na wewe wametoka. Na ndio maana napata ujasiri wa kuongea na wewe. La sivyo angekuwa mengine.
Ili kubwa kuliko. Yaani wanaume wote ni wale wale tu. Hawana jema hata wafanyie nini.
Sio kwa mume wangu mimi. Mume wangu mimi amezidi wanaume wote. Mume wangu mimi anaweza kushika nafasi ya kwanza katika wanaume wote, kwa sababu vitendo anavyovifanya, hata kama kuna wanaume wanafanya hivi, basi ni wachache sana, lakini sio mume wangu.
Sijui hata ujasiri anautoa wapi. Sijui kaingiwa na mdudu gani.
Mwanaume hawezi kutulia bila kutulizwa.
Kutulizwa? Kivipi yani?
Inabidi shoga yangu mume wako umfunge.
Hapo unaozungumza ni moyo wangu mimi. Mdomo tu unatoa maneno nawasilisha. Katika mtaa mzima unavyoona wewe, sawa? Mimi ndio kijana pekee ambaye nilijitahidi kwanza katika sekta nzima za maendeleo na mambo mengi ambayo yapo. Alafu pia hata ukiniangalia mwenyewe sio cheke. Kwa hiyo tumeumbwa wawili wawili katika dunia. Sasa mimi ninapokuwa natembea peke yangu mara nakuwa inakuwa sio kweli. Na lengo langu mimi sitaki mwanamke ambaye ataishi katika misingi ya kuchezewa, hapana. Mimi nahitaji mtu wa kuweza kumtuliza sehemu, aweze kuangalia rasilimali zangu ambazo mwenyewe pia nimeweza kujaliwa. Kuna vitu vingi ambavyo niko navyo naishi navyo. Na wewe naona una shida na wasiwasi ambayo kwako wewe unaona labda sijui kwa sababu unavyoonekana hivi na nini, lakini hamna. Alafu pesa unajua haiongei.
Ubarikiwe mtumishi.
Amina.
Na nikikuangalia wewe ni kijana ambaye una nguvu kabisa ya kumtumikia Mungu. Na pia unaweza ukaokoka ukaifanya kazi ya Mungu ipasavyo kabisa.
Sawa sawa.
Kwa nini usijikite na kuwa na imani na Mungu? Unawaza vitu vya kijinga kweli? Neno la Mungu linasema mpendwa, tumtumikie Mungu pale tunapokuwa vijana.
Ndio.
Usisubiri mpaka machweo. Machweo ni pale ambapo unakuwa wewe haupo tena kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo nakushauri mpendwa, muamini Mungu awe mwokozi wa maisha yako. Okoka leo maana hujui kesho yako. Ubarikiwe mtumishi, karibu kanisani.
Leo nimeakanyaga leo. Kana machweo. Ngajua chweo za mchele, machweo si kitu gani. Huyu anasali kanisa gani? Kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi unatakiwa kabisa kanisani, mikono yako ya salama, si hata chokinga hata kimoja sikielewi. Ah, wanajifanya bwana unajua mambo ya dini ya. Subiri. Haya bwana, nimekusikia. Naokoka kwanza leo.
Mume wangu, mimi nimekusamehe kwa kile kilichotokea. Ila tafadhali naomba isijirudie tena. Hakuna mwanamke yote anaweza kuona vitu kama vile alafu akavumilia. Naomba niheshimu basi. Mbona mimi nakuheshimu? Mbona mimi nakujali? Kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu kiasi hicho? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Wewe ndio umefanya lile tukio lakini huonyeshi. Huonyeshi hata kujutia kwa kile ulichokifanya. Hata kuniomba radhi. Ina maana unaona uko sawa. Je, ningekuwa nimefanya mimi ungejisikiaje? Okay. Mimi nimekusamehe. Ila nimeongea na baba. Baba yuko njiani anakuja. Tafadhali basi, naomba baba akija usimuonyeshe changamoto yote iliyopo kati yetu mimi na wewe. Jitahidi kujizuia. Mfanye baba asielewe kinachoendelea. Naomba uniheshimishe tafadhali. Naomba usimfanye babangu akajua anapitia mateso kiasi gani.
Wewe unataka mimi nifanyeje? Labda nikuulize swali. Kwa sababu kilichotokea kimeshatokea, ulichokiona umeshakiona, yameshakwisha. Hata siku moja mimi siwezi nikapiga goti nikakuomba msamaha, never.
Kwa hiyo kwa kilichotokea ulitaka nikae kimya?
Unahisi labda nimependezwa nacho? Unahisi labda nimefurahia? Mimi naumia Samiri. Naomba basi baba atakapofika hapo simuonyeshe chochote kibaya kati yetu, ili hata akiondoka akakuongelee kwa mazuri. Umenielewa?
Salama.
Shikamoo.
Shoga yangu koma. Kwani mtu gani?
Samahani dada zangu, mimi naitwa Tuganile, natokea Mbeya. Dada zangu, nilikuwa naomba kazi kama hamtojali.
Kazi? Kwanza nicheke. Unaitwa nani? Nafika na kielfu fulani, umesikia?
Mdomo. Samahani dada zangu, niko Dar es Salaam ni mgeni na nilipotoka mamangu ni mgonjwa sana. Nilikuwa naomba mnisaidie. Naweza kazi zozote nimekufanya.
Kwani sisi shirika la kazi sasa hivi shoga yangu? Naka simuelewi huyu mtu.
Hivi kwa unavyojiona unaweza kukaa nyumbani hapa Dar es Salaam?
Kwani mshamba mshamba? Mwenzangu atatuharibia siku.
Bwana, mimi naona Yeye naona ananipotezea muda tu hapa kwanza.
Mtuondoke bwana. Umeona ile begi alobeba?
Madam. Madam. Madam.
Subira, una nini wewe?
Samahani, nilikuwa nakuuliza tunapika chakula gani?
Kupika kitu gani? Wewe. Alafu siku nyingine ukiona nimetulia kama hivi, ole wako uje unishtue. Unanielewa?
Samahani.
Kapike chochote unachojisikia, tena usinihesabie.
Wewe mfuata nini tena hapa? Si nilikwambia usije?
Subira, naomba unisikilize hapo kidogo tu.
Nilikwambia sikupendi.
Mimi najua siku ilikuwa ni hasira tu. Naomba basi unisikilize hata kidogo tu.
Subira, kwa nini unanifanyia hivi mama yangu? Naomba unielewe basi.
Ndio upiga kelele mwizi. Mwizi.
Basa.
Yule mwanamke hakupendi. Bora achane naye tu ndugu yangu. Maana angekuwa anakupenda mpaka sasa ungekuwa naye. Tafuta hela tu mwanangu. Ungekuwa na hela at least kitu kidogo. Kitu ambacho nataka nikushauri tu, achana naye.
Kweli nimeamini ese. Mba yako ni ndugu yako wa karibu. John, wewe ndio kuniambia mimi hivyo? Yaani unafikia hatua unanishauri mimi niachane na Subira? Hivi unajua ni namna gani ninavyompenda Subira? Bro, Subira ni mwanamke ambaye nampenda. Na hata kama ingetokea katika dunia niambiwe nichague kitu gani niweze kuchagua, ningemchagua Subira peke yake. Subira ni mwanamke ambaye nampenda na kamwe siwezi kuja kumwacha. Sasa basi, wewe ushauri wako unataka kunishauri mimi, kashauri watu wengine wanaweza kusaidia, maana ushauri kwangu hauna faida hata kidogo.
Mtoa kwanza mkono wako. Vipi? Sitaki uniguse, nimechoka, niache. Sawa. Tu niache basi. Bwana shindwa kuwa muelewa. Hebu. Kwani huwezi kulala mpaka uniguse?
Mwanangu, lakini mimi nimekumisi. Unajua siku nyingi sijapata haki yangu ya ndoa. Naomba basi hata mara moja.
Nimechoka, niache. Jaribu kunielewa. Na mtu anapozungumza kitu muelewe.
Utapumzika mara moja tu nakuomba.
Hapana.
Samiri, usinifanyie hivyo. Samiri. Samiri.
Na ulaumu moyo kubaki kwako, sijui kwa nini nilikupenda.